Tumefanikiwa kukamata raia 38 wa Ethiopia kwenye gari tipa KBR 911Z wakiwa safarini kuelekea South Africa. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, ofisi ya uhamiaji wilaya ya Handeni tumekamata jumla ya wahamiaji haramu 166 sawa na asilimia 89 mpaka kufikia leo hii. Rai yetu kwa wananchi, tunaomba ushirikiano sisi uhamiaji pamoja na jeshi la polisi kupata taarifa popote juu ya raia hawa haramu wa kigeni.
Gari hii imeingia Tanzania kwa kazi ya kusafirisha makaa ya mawe. Hata hivyo, gari hii usiku wa leo imekamatwa ikiwa na wahamiaji haramu 38. Nawashukuru sana jeshi la polisi, wamefanya kazi nzuri. Walipoliona gari hili walilisimamisha wakitaka kujua limebeba nini. Walipomwagiza yule dereva abinue tipa ili ni kama ile magari ya mwendo wa tipa kwamba huwezi kuona kilichopo ndani. Aliposema hakuna kitu, akamwambia alibinue. Yule dereva alivyoambiwa abinue akaondoka. Kuondoka, nashukuru sana jeshi la polisi likafanya mawasiliano, wakalikimbiza. Wakati huo mkata nao wakiwa wameshaweka zuio. Waliposimama pale Kitumbi, yule dereva akaliasha gari akakimbia. Na nitoe wito jeshi la polisi, tuendelee kuwa wazalendo kwa nchi yetu, tuendelee kuwa waaminifu, tusishiriki kwa namna yoyote katika kuficha uhalifu kama huu.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.